Mume wangu, naomba nikakuandalia chai kwa ajili ya kifungua kinywa.
Sawa mke wangu, niandalie simu yangu na upige namba ya daktari kwa kuwa leo natakiwa kufika hospitali kutazama macho yangu maendeleo yake.
Fanya uje mpenzi wangu, maana leo huyu kipofu anaenda hospitali kuchekia hayo macho yake. Kwa hiyo nahitaji uje mume wangu unipe raha, raha kama zote, na unavyojua mume wangu weye. Ndio maana nakupendaga na kuwaza muda wote. Fanya uje mume wangu, nakupenda sana.
Ah, okay mpenzi wangu. Kwa hiyo mume wako leo anaenda kwenye huduma ya macho, hata ukuwepo nyumbani tuje tujimwage, au sio? Aya, kuna tatizo. Mimi nilikuwa sehemu, hata hivyo nimekumisi sana, nimekumisi hadi moyo unadundia nje ya t-shirt. Mpenzi wangu, niko hapo muda so mrefu sana, utanijulisha kinachoendelea.
Usijali mpenzi wangu, akitoka tu nitakupigia simu. Kwa sasa hivi bado anajiandaa.
Ah, nimekuelewa mpenzi wangu. Hata mimi nilikumisi sana mambo ya minyosho, mambo ya kunyosha viungo, mpelenyo mpelenyo, unajua.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo nakusubiri simu yako anytime anyway, ukinipiga mimi niko hapo mara moja, nije kukupa vitu vizuri mpenzi wangu. Kwanza na mambo mapya nimejifunza hayo, sijawahi kukuonyeshaga. Nitakupa mapenzi mpenzi wangu hadi machozi yatakububujika na kuambia ukweli.
Wewe umejuaje baba? Nakwambiaje leo nataka ukija unikune nikunike, tupati tupatike. Maana kipochi manyoya kilivyovimba hapa, nataka ukikune mpaka kinywee kiasi kwamba kiwe kama mdomo wa kuku. Ndio maana nakupenda we.
Ah, we kumbe unataka nije nikukande? Haina shida mpenzi wangu, nitakukanda ukandike tupate tupatike. Kwa hiyo wejiandae, kakisafishe, mimi niko njiani nakuja hapo, wala sichelewi. Simu yako chapo kwa umeme, nipigie. Nikumisi sana mpenzi wangu, hata mimi nina kazi maalum na wewe ya kiintelijensia.
God have mercy upon us.
Chao mke wangu, asante sana kwa kifungua kinywa. Mimi sasa nitoke niende hospitali. Nakupenda sana mke wangu, na ninafurahi kupata mwanamke mwema, kwa sababu wanawake wengine mwanaume akiwa kwenye hali hii akishakuwa kipofu wanamtelekeza kwa kumuona mzigo, lakini wewe mke wangu ni mtu mwema sana na Mungu akubariki sana la azizi wangu. Wewe ni mke bora sijawahi kuona kwenye ulimwengu.
Asante mume wangu, hata mimi nakupenda pia, na pia nitakutunzia penzi lako milele. Sitakusaliti mume wangu, nakupenda sana.
Mimi kwa hili sikuungi mkono Bwa Mkude. Wewe wawezaje kutembea na mke wa mtu? Halafu mbaya zaidi mume wake ni kipofu, mtu ana matatizo. Wewe unaenda kutembea na mke wake, ingelikuwa unafanyiwa wewe haya mambo, ungepokea vipi? Yaani ungejisikia vipi ndani ya nafsi yako? Mimi sikuungi mkono kabisa kwenye hili.
Sasa hapa ndo nimeelewa kwa nini mwanangu mwenyewe Simba na Masimba Dangote alimbaga pale, mtoto akiwa umepunguza shobo utashikwa tako, ulimpiwa wewe. We unaanza vipi kuingilia mambo ya watu yasokuhusu? Mke wa mtu we, yule mke wa mjomba wako, nikuulize, anavyokuma hivyo vipi? Unaondugu naye? Shete nene, unaongea vitu unaanza kunifanya nijisikie huruma, nijione nakosea, nianze kugairi kwenda kumtafuna mke wa mtu. Kumbe mke wa mtu sumu na sisi tuna maziwa. Sitaki ushauri wako kwanza, urafiki nawe sitaki. Ushauri gani unanipa wa kijingajinga kama huo? Wewe unajua laana ninazozipata mimi kwa mke wa mtu. Mke wa mtu ana gharama, uongi mume wake anamhudumia. Kazi yako wewe kuteleza mtelezo. Unaona mtelezo hauna umuhimu au unataka mimi nianze kupata hasara? Mshenzi, acha ushauri na mimi, ikiwezekana tufute urafiki hapa hapa. Chao, una uhakika lakini mume wako kweli atorudi kama ulivyosema? So nije kukaa hapa nitafute matatizo mengine, sijawahi kufunzwa rojo, nimelinda kweli uvulana wangu hadi hapa nilipofika, unanielewa? Mke wa mtu sumu, japo na maziwa tahadhari muhimu. Sawa, mume wako kweli aturudi. Sasa kama aturudi, basi tuendelee kuoga. Hata hivyo sitaki kukaa haraka haraka, tuoge haraka tukafanye mambo yetu, niondoke zangu.
Yaani Mkude na wewe wasiwasi wako tu. Mume wangu akitokaga saizi akiendaga kliniki, kurudi kwake jioni. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi, tufanye mambo yetu.
Bosi, kama tulivyokubaliana, tayari tumeshaua maiti 3 kati ya zile maiti 6 ambazo tuliziteka. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kadri unavyotuamuru. Kama utataka tuue mwingine leo tutaua tena, Lakini kimsingi kazi inakwenda vizuri sana bosi. Vizuri sana, vizuri sana Kipanga. Kikubwa kama mnavyoelewa, hizi kazi zetu zinatakiwa kuendelea kuwa na siri kubwa sana. Mimi sasa hivi sioni na kutegemea sana wewe. Kwa hivyo leo nataka uue mmoja wabaki wawili hadi watakaposema alimasi yetu wameficha wapi. La sivyo uwa wote, usiache hata mmoja pumbavu.
Chao, umeona sasa umeniponza, umeniambia mume wako arudi, yuko kwenye huduma ya macho. Tazama mume wako amerudi, sasa tunafanyaje hapa? Alafu mbona nasikia wanaongelea mambo ya kuua? Kwani wewe mume wako anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Mbona anaongelea kuua watu?
Mume wangu mimi ni jambazi.
Ewa, vizuri sana, vizuri sana. Hebu niambie jambazi wangu. Kuna mwanaume umeniambia yupo, nimemfumania, si ndivyo? Maana simuone vizuri. Nipe maelezo nimfyonze mtu rojo.
Mume wangu jamani, kumbe bado mshamba. Ile dio kaniletea mjomba wangu kutoka Ujerumani.
Ah, kiwango. Kumbe mambo ya kidigitali. Ah, bwana kweli hatari. Yaani ile redio mbona ipo kama mtu? Sasa ile redio inaliaje? Unaiwashaje? Inapigaje mziki? Mbona sijaelewa?
Mume wangu, ile redio ukiitekenya inalia mziki, ukimtekenya tena inazima, ukimtekenya tena kwa mara nyingine inaleta taarifa habari, ukimtekenya tena inazima.
We kweli redio wewe? Mbona kama iniingia akilini, umekaa kaa kama mtu kabisa. Sio kama ulikuwa unakula mali ya bosi, pumbavu. Aya, ngoja tukutesti tuone redio inafanyaje kazi. Shemeji, umesema nikimtekenya ndo anapiga mziki koma sava. Aya, tunaanza hapo.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mpelenyo mpelenyo, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
God have mercy upon us.
Radio hiyo. 94.3 FM. Rais FM Kibonde FM. Bwana Kipanya Masudi. Naelewa?
Oh, ama kweli nimeamini dunia inaelekea mwisho. Yaani watu wametengeneza redio inapiga mtoto kautaka. Kwa hiyo wewe nyimbo unazijuaje? Nyimbo umetoka Ulaya, Ujerumani, umejuaje ngoma ya mtoto kautaka? Lakini mambo mareshi. Bosi, sema Kipanga. Vipi, redio iko vizuri? Imekufurahisha? Ah, bosi, kama nilivyokuambia hatari sana redio hii ina mambo amazing. Nipo bado najaribu jaribu. Naendelea kuishikashika. Shemeji alisema nikiitekenya inatoa mziki, nikiitekenya inazima. Sasa namshika kalio nione itafanya vipi redio nikiishika kalio.
We, hiyo ndio mbaya hiyo. We, unaanza vipi kutaka kunishika kalio? Hapa mimi mnanitekenya tu nipige mziki na kusoma taarifa habari. Unataka kuleta umende we vipi? Naye nishakustukia kama unataka kuniharibia usichana wangu. Mtoto mwenzako uwe na adabu mjinga, angalia midevu yako kama mikonge, eti ushike kalio. Unaishikaje kalio redio? Unaipangia vipi redio cha kufanya? Redio inafanya mambo kulingana na utaratibu wake uliowekewa kwenye 93.7 FM. Unaelewa?
Ah, bosi, wewe sio redio, binadamu huyu mshenzi. Nimemwambia namshika kalio kastuka hapa na analalamika hataki kushika kalio. Redio gani inampangia maamuzi mteja alionunua? Pumbavu. Bosi, unamweka begani, tunampeleka kule kwenye genge letu la majambazi tukamfyonze urojo mshenzi. Kwanza mtoto mzuri, kifuani kwake yenyewe namuona anatembea na masaa. Ana masaa saa 6. Tutaenda kuyanyonya masaa hayo mshenzi wewe.
God have mercy upon us.
Bwana mkubwa, samahani kidogo, tusikilizane. Wewe mbona unaenda mbali? Nani sio redio? Na mimi kumbe nimeharibu kweli jamani, mimi sio redio. Afu naye tuongee vizuri, nitakupa rushwa. Hii kumbe majampelika. Mnataka mnipeleke wapi jamani? Mwenzenu nimejitahidi kweli kujikaza nisiharibiwe wanaume wangu. Cha watu wa kwanza, hata hivyo haiwezekani, sio kirahisi. We bora mniwe, ila mwezi kunigusanye kwanza na manyoya mengi sana sehemu za siri, haikipiti kitu. Mtanasa wa shenze.